Gamondi aliweza kupewa mkono wa kwaheri na klabu ya soka ya Yanga. Na nyie kama mashabiki wa Yanga, wanachama klabu ya soka ya Yanga, ni mmoja ya watu ambao mlikuwa mna appreciate sana kazi ya Gamondi pale klabu ya soka ya Yanga.
Yes.
Alipewa thank you. Vipi kwanza nyie mliipokeaje na vipi ujio wa kocha mpya? Unauonaje pale klabu yenu ya Yanga?
Tuanze na swali hili la kwanza la mkono wa kwaheri wa Gamondi. Alafu nikilizungumzia hata kama ni kwa kirefu kidogo, lakini nitakapokuwa nimeteleza utanikumbusha swali la pili na mimi nitalijibu kama jinsi utakavyoliuliza. Lakini kiuhalisia watu wengi sana hawakuamini kinachozungumzwa au kilichotumwa kwenye kurasa mbalimbali za Yanga kwamba Gamondi amefungashiwa virago. Na wengi wao walikuwa wanajua ni ule mchezo wa Yanga kuingiza kipato kupitia vyombo vyao vya habari au media, Social media zile za Yanga.
Kupitia social media zile.
Lakini hatimaye imekwenda kuwa na hatimaye imekamilika kuwa ndivyo. Na sisi hatuna budi kuheshimu mapendekezo au matakwa ya wakubwa zetu. Mara zote nimekuwa nikija hapa nikakwambia kwamba viongozi wa Yanga kwenye mikoa na matawi na kadhalika sehemu mbalimbali wamekuwa ni watu ambao ni wasikivu na watu wenye nidhamu ya hali ya juu kutii amri ya viongozi wao pindi wanapopendekeza jambo fulani. Wao ndo wako karibu na coach, wao ndo wako karibu na wachezaji, wao ndo wanaoshuhudia kila kinachofanyika ndani ya kambi au kwenye klabu. Kwa hivyo wanapoamua kufanya jambo fulani la mabadiliko, haimaanishi kwa sababu ya mapenzi ya mtu mmoja mmoja eti kwamba basi wao wanaweza wakashindwa kufanya jambo hilo. Tunawaheshimu sana na pia vile vile na wao wanatuheshimu sana, kwa sababu sisi ni miongoni mwa watu tunaoelekeza nguvu zetu nyingi kuijenga Yanga hii ambayo iko kwenye mabadiliko kwa kulipa ada na kujisajili kuwa wanachama. Hivi vitu hivi ni vitu ambavyo vinasababishia sisi kuwa na kutembea kifua mbele, kwamba tunajidai kwa sababu tuna michango yetu ya halali inayopitia kwenye mifumo husika ndani ya klabu yetu inayotupa sisi uwezo wa kuizungumzia Yanga yetu na kupewa taarifa stahiki zinazotoka kule, na sisi tukazipokea na kuziheshimu vile vile kama jinsi wanavyokutuelekeza wao. Hii yote ni mapito ya kawaida, na kocha siku zote huwa anaajiriwa alafu kwa ajili ya fukuzwe kulingana na madhaifu au matendo yake.
Ili afukuzwe.
Hivyo basi na sisi tumelipokea hivyo. Mimi sina doubt, vile vile sina kubwa la kuzungumza kwa sababu waliotenda haya ni uongozi wangu wa juu makao makuu, ambao mimi sio msemaji wake, mimi ni msemaji wa mkoa na afisa hamasa wa mkoa.
Doubt.
Kwa hivyo itifaki inazingatiwa. Sisi ni watu wenye nidhamu na tukufuata utaratibu siku zote. Hatuwezi kuzungumza cheo cha juu yangu. Hii si ruksa yangu, wala si ruksa ya kikatiba, wala si ruksa ya weledi. Principle za kiuongozi zinazingatiwa sana pale Yanga.
Bwana sawa. Na vipi sasa ujio wa Ramovic, raia wa pale nchini Ujerumani, mmoja ya kocha ambaye wanasema kwamba kwenye timu ambayo amefundisha hakuwa na rekodi nzuri, pamoja na msaidizi wake nazungumzia Kodro ambaye alitambulishwa hivi karibuni, lakini pia mkamtambulisha Molini kama mkurugenzi wa benchi la ufundi. Ujio wa Ramovic, nyie kama wanachama wa Yanga, mnaona akiendeleza pale ambapo Gamondi alikuwa ameishia?
Japokuwa wengi watu wana mashaka mashaka kulingana na maneno ya wachambuzi ambao kidogo wamekuwa ni watu wenye kuteza kaliba zao na kuwavunja watu ambao sio wenye uvumilivu kwenye mpira wa miguu. Lakini kumzungumzia Ramovic ni aghalabu sana kwangu mimi kulingana na kwamba sina ufuatiliaji mkubwa juu yake, lakini baada ya kuipokea taarifa ile nilijaribu kufuatilia CV yake. Yule ni kocha mzuri na ni kocha ambaye mimi nataka tu niwaambie wanayanga wanaonisikiliza, ni kocha anaokwenda kutupa kombe la Afrika msimu wa mwaka huu 2024 2025. Sisi tunakwenda kuwa mabingwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania kupitia Ramovic.
Ya yote anasema kwa sababu klabu aliotoka hawa watu wanaosema kwamba hana rekodi nzuri, lakini wanasahau kurudi nyuma kwenye misimu kadhaa ambayo amefundisha hapo akiwa na kikosi imara na kikosi bora zaidi, ambapo baada ya hapo kile kikosi kile kikauza wachezaji zaidi ya 10. Hivi wewe unategemea nini kwamba wewe una kikosi sasa hivi cha kina Aziz Ki, Pacome, Yao, Kwasi, Boka, Shadraki, Mzize, kina Chama, kina Baleke, wakina Nkane na kadhalika.
Wakina Chama wote.
Hivi unakuja kushangaa wanadokolewa wale watu mmoja mmoja ambao ndio key player kwenye klabu, alafu wewe unabakiziwa vijana ambao hawakuwa kikosi cha kwanza, alafu tena unaletewa wapya uanze kuwafundisha.
Ambao ndio unaanza nao.
Hii sasa inaweza inatengeneza historia kama vile ya kaka yangu mwalimu wetu au mwalimu wa sasa hivi ni wa Pamba Jiji,
Na anazungumzia Felix Minziro, Baba Isaya.
ndio yeye baba wa kupandisha vipaji tu, yeye anapandisha madaraja tu. Akishafika kwenye zile eneo na mikataba yake hususan yeye ndio inavyozungumza mara nyingi. Haijalishi kwamba ni mtu wa namna gani, lakini na yeye ameridhia hatua hiyo alionayo, japokuwa ni kocha mwenye leseni kubwa. Umeona bwana. Kwa hivyo sasa alipokuja Ramovic akapewa list ya kikosi alichonacho, akasema hiki ni kikosi bora ambacho mimi naweza kufanya nacho kazi kabisa. Inamaanisha kwamba ameangalia.